Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limetangaza kuwanasa watu takriban 31. Hawa ni watu ambao wanatuhumiwa kwa makosa mbalimbali ikiwemo uporaji baada ya kuvunja nyumba, kujeruhi na pia kuiba vitu vya makazi ya watu. Hatua hiyo ni kufuatia operation maalum ya msako wa mtaa kwa mtaa inayolenga kubaini makundi ya vijana ambao wanajihusisha na vitendo vya kiuhalifu maarufu kama panyarodi. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro, amesema kwamba operesheni hiyo endelevu ilianza Aprili 27 mwaka huu 2022 na hadi kufikia Mei 6, 2022 imefanikiwa kukamata wahalifu hao ambao wengi wao ni vijana ambao umri wao ni kuanzia 13 mpaka miaka 20, ambao hutumia silaha kama vile mapanga, visu, nondo pamoja na mikasi mikubwa ili kutekeleza uhalifu wao. Nimemnukuu Kamanda Muliro ameweza kuzungumza na kusema kwamba katika mahojiano ya kina, jeshi la polisi limeweza kubaini kuwa watuhumiwa hao wamehusika katika vitendo hivyo vya kiuhalifu na kuonesha baadhi ya vitu ambavyo wameiba ni kama vile TV 12 pamoja na simu za mkononi 4. Kufuatia msako huo, Kamanda Muliro amesema kwamba jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linatoa onyo kali na halitasita kuwakamata watu ambao wamekuwa wakipokea mali mbalimbali za wizi zinazotokana na matukio ya kiuhalifu ikiwemo kuwafikisha kwenye vyombo vingine vya kisheria.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa 31, wengi wao wakiwa ni vijana wenye umri kati ya miaka 13 mpaka 20 kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya kihalifu vya kuvunja nyumba usiku, kujeruhi watu na kuiba vitu vya kielektroniki kama TV, lakini simu pamoja na pesa. Wote tunayo kumbukumbu ya matukio yaliyotokea tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2022, lakini na tarehe zilizofuata. Matukio haya yalitokea maeneo ya Chanika, kata ya Chanika na kata ya Zingiziwa, lakini baadaye matukio ya namna hii yaliyohusisha vijana waliojiita kama panyarodi yalitokea tena maeneo ya Kunduchi Mtongani pamoja na eneo la Tegeta kwa Ndevu. Ufuatiliaji mkubwa ambao uliratibiwa na operesheni maalum ya kufuatilia matukio haya ilifanyika ikihusisha vikosi mbalimbali vya jeshi la polisi vilivyopo katika kanda maalum ya Dar es Salaam na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa halisi 31. Hawa ni baadhi ya watuhumiwa walioshiriki katika matukio haya mabaya ambayo yaliwajeruhi baadhi ya wananchi. Baada ya kuwahoji kwa kina, walikiri kuhusika na matukio haya, lakini walikiri vifaa hivi wakiviiba wanavipeleka wapi, lakini walikiri ni jinsi gani wanatekeleza matukio haya, wapi wanakusanyika na nani ni kiongozi wao.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.